Kilifi wametoa onyo kwa umma dhidi ya kutumia bidhaa za plastiki zilizotengenezwa kutoka kwa malighafi iliyochakatwa tena, wakisema kuwa bidhaa hizo zina kiwango kikubwa cha kemikali hatari ambazo zinaathiri mwili wa binadamu. Kwa miaka nyingi, chupa za plastiki zimekuwa zikichakatwa tena kama njia moja ya kusafisha mazingira na bahari, lakini utafiti umebaini kwamba mbinu inayotumika kutengeneza bidhaa hizo ndiyo hatari.
Tafadhalini tuache kutumia plastiki kwa vitu ambazo ziko na moto, kwa mfano chai. Ikiwezekana, tafadhali usije ukatumia plastiki, vikombe za plastiki kuweka chai ama masahani. Hizi ni vitu ambavyo tunaweza, kuna options nyingi, tunaweza tumia vitu zingine na hazitakugharimu, bora tu itunze vizuri. Changamoto nyingine ambayo tumeyaona ambao pia inahuzunisha sana ni kwamba watu wengi wanachoma plastiki eneo ile ambao wanakoishi. Kuchoma plastiki eneo ile unaishi kwa normal temperature, sisi temperature ya kawaida, iko na madhara kubwa tena kubwa sana. Ukichoma plastiki kama hizo, kuna zile chemicals tunaziita kwa sayansi ama kimombo furans ama dioxins. Hizi ni chemicals ambazo zinadumu kwa environment, ni ndogo, huwezi ukaziona kwa macho, lakini iko na madhara kubwa.
Plastiki inaweza kuwa na madhara kwa wanaume kwa kupunguza nguvu zao za kiume. Tukaambiwa pia kwa wamama, plastiki inakuwa na uwezo wa kuingia kwa ile placenta kama mama ni mjamzito, na inakuwa transferred kutoka kwa mama hadi kwa mtoto, na ikifika kwa mtoto inakuwa na uwezo wa kuharibu ile akili ama kile kiwango cha kufikiria cha yule mtoto. So unapata mtoto amezaliwa, lakini tayari kiwango chake cha kufikiria kinakaa kiko chini sana. Na pia madhara mengine ya plastiki katika afya tunapata inaweza sababisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya